Habari.
Mkuu unaitwa nani?
Naitwa Peter Chatanda. Mimi ni kiongozi katika kampuni ya Eternal International, kiongozi daraja la 8. Yes, kampuni ya Eternal International ni kampuni ya kimataifa kutoka nchini China ambayo imetusogezea sisi hapa Tanzania huduma ya afya, lakini pia kujiongezea kipato. Ni kampuni ambayo inahusiana na masuala ya huduma za afya kupitia tibarishe na virutubisho, ambapo watu ambao wanasumbuliwa na maradhi yasiyoambukizwa mfano kisukari, presha, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi na kadhalika, hawa wanapata virutubisho ambavyo vinaweza vikawarudisha katika hali yao za kiafya vizuri kabisa na wasiweze kupata shida tena hiyo katika maisha yao yote. Kwa hiyo ni kampuni ambayo kwanza unaweza ukapata huduma ya vipimo kabla ya kupata hizo bidhaa za kutibu hayo magonjwa, na tuna madaktari ambao ni specialisti ambao wataweza kuangalia tatizo lako haswa ni nini na kuweza kukupa kirutubisho mahususi ambacho kitakusaidia kuondoa hilo tatizo. Lakini pia Eternal International ni kampuni ambayo pia ina fursa kwa watu wa aina zote, vijana, akina mama, akina baba, at least kuanzia miaka 18 na kuendelea, basi ina fursa ya wewe kupata namna gani ya kuweza kujiingizia kipato. Kwa shilingi 60,000 tu unaweza ukawa mwanachama ndani ya hii kampuni, na ukiwa mwanachama kuna namna ambavyo unaweza kujiingizia kipato kupitia shughuli zake zinazojiendesha kila siku. Mfano, kuna shughuli za huduma ya afya ambayo kuleta watu, namna ambavyo utakuwa unaleta watu, kuna namna ambavyo utakuwa unalipwa na kampuni. Lakini pia wagonjwa ambao watakuwa wananunua dawa kupitia wewe, kuna namna ambavyo kampuni ina share faida, pasenti ambayo inapata kupitia hao wagonjwa wanaonunua dawa, ina share na wewe hiyo pasenti ambayo utalipwa mwisho wa mwezi. Lakini pia nje ya hapo kuna pongezi mbalimbali ambapo hata siku ya leo hii kama unavyoona hapa tumekuja kufanya pongezi kwa kijana mwenzetu huyu ambaye ameweza kufanya kazi kwa bidii na kwa muda mfupi ameweza kujipatia zawadi ya gari. Kwa hiyo kampuni ina pongezi mbalimbali kwa wanachama ambao wanafanya kazi vizuri. Mfano, ina pongezi za fedha taslim kwa watu ambao wanafanya kazi vizuri, ina pongezi za magari, ina pongezi za safari ya nje ya nchi, lakini pia ina pongezi za nyumba ambapo wewe utatagua nyumba ya aina gani kuanzia milioni 150 na kuendelea itakujengea kampuni. Hizo ni pongezi kwa wale wanaofanya kazi vizuri nje na kujiingizia kipato kile cha kila siku.
Okay. Kiongozi, umezungumzia swala zima la madaraja. Wewe ni daraja la 8, pengine tofauti ya daraja la kwanza mpaka daraja la 8 upi?
Oh, utofauti wa daraja la kwanza na daraja la 8 ni kwamba huyu daraja la kwanza ni mtu ambaye anajiunga na biashara, ndio anaanza biashara. Lakini mimi daraja la 8 ni mtu ambaye nimeshajiunga na biashara, nikaifanya biashara vizuri kabisa na kuweza kutoka hiyo ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba mpaka ya 8. Ni ngazi kubwa sana katika kampuni yetu kwa sababu kampuni yetu ina ngazi 10 tu. Kwa hiyo mimi bado ngazi 2 kumaliza ngazi za kampuni. Ni ngazi ya kimafanikio sana. Ni ngazi ambayo kwa mtu yeyote anatamani kufikia kwa sababu mafanikio yake ni makubwa sana kikipato, lakini pia kiafya. Mpaka sasa nina magari mawili ambayo nimepewa na kampuni. Nimepewa daraja la 7 gari, lakini pia daraja la 8 pia nimepewa gari lingine. Kwa hiyo ni ngazi kubwa sana na ni ya kipekee sana.
Pengine kiongozi, inachukua muda gani sasa ili kuweza kufikia katika ngazi ya 8 au katika ngazi ya pili na ya tatu? Ni muda gani ambao inachukua ili kuweza kufikia katika hizo ngazi?
Wow, swali zuri sana ndugu mtangazaji. Yaani katika kitu ambacho hutaweza kuamini ni kwamba hakuna muda wowote ambao unakuhitaji kufika hizi ngazi. Ni wewe tu kwamba unapambana vipi. Kwa mfano mimi niliweza kutumia miezi 5 kufika ngazi ya 7. Nimetumia miezi 13 kufika ngazi ya 8. Kwa hiyo utaangalia hapo kwamba wewe na spidi yako ya ufanyaji wa kazi unaweza ukatumia hata mwezi mmoja kufika hiyo ngazi ya 8. Ni wewe tu mtangazaji, jinsi ambavyo utakuwa utapambana katika biashara yetu hii.
Ni kampuni nzuri sana. Pengine wito wako sasa ni upi kwa wafanyakazi pia ambao wanajitolea na kwa watu wote kwa ujumla?
Wito wangu ni kwamba hii ni fursa, na siku zote fursa inapokuja ni wewe namna gani unaichukulia. Kuna watu wengi ambao tuko nao hapa ambao wameajiriwa na wengine wamejiajiri, lakini wameichukulia hii fursa kwa namna ya kipekee sana. Wito wangu ni kwamba ewe kijana, kama una elimu, umemaliza degree, umemaliza sijui masters, elimu ina mata, lakini mwisho wa siku tutaangalia wewe unaingiza kiasi gani katika maisha yako, unamiliki nini, una asset zozote, una biashara, una usafiri, vitu ambavyo tutaviangalia hivyo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba karibuni Eternal International Company Limited, tuweze kujiunga kwa pamoja, tuweze kufanya biashara kwa pamoja, tuweze kuinuka kiuchumi, lakini pia kiafya tuimarike. Yes.
Nakushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.